Gamondi Mafia awazuga Sudani. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia Argentina amefunguka kuwa hana mpango wowote wa kuingia kwenye mchezo wa marudiano na El Merreikh ya Sudani kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza kwa kuwa wapinzani wao watakuwa wamewakariri. Gamondi ametoa kauli hiyo kuelekea katika mchezo wa hatua ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kufuatia katika mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 ambao ulipigwa nchini Rwanda. Yanga inatarajia kucheza mechi ya marudiano Jumamosi ya wiki hii katika mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa hawezi kutumia mbinu walizotumia katika mchezo wa kwanza kwa kuwa mikakati yao ni kuendelea kuwapa ugumu wapinzani wao na kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Gamondi alisema kuwa baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi ya Namungo amerudi uwanja wa mazoezi kufanyia kazi changamoto zilizoonekana na kuongeza na kutoa programu maalum kwa ajili ya kuwa imara zaidi wawapo uwanjani. Na nukuu maneno yake, kila mchezaji ana jukumu la kupambania nembo ya timu. Wote nimewapa mbinu kuwa imara kwenye mechi zote za ushindani ikiwemo dhidi ya El Merreikh. Wachezaji wanatakiwa kusahau matokeo ya nyuma. Tumeshinda mechi ya kwanza, haina maana wapinzani wetu ni wabaya, hakuna, bali tuliwazidi sehemu. Natarajia watabadilika kwenye mechi yetu. Tunatakiwa kubadilika ikiwa kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi, alisema Gamondi, huku akiongeza kuwa tuna washambuliaji na wachezaji wenye uwezo mkubwa na kila mchezaji tayari anajua mbinu kwa ajili ya kuwa imara zaidi kuelekea mechi ya Jumamosi kufuzu kucheza makundi, alisema kocha huyo anayetamani kuifikisha Yanga hatua hiyo. Wakati huo huo, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa tunaenda katika mchezo huu tukiwa timamu zaidi, lakini ikiwa tunaenda kitofauti zaidi. Mchezo wa kimataifa uliopita tuliufanya kuwa Max Day na watu wakachomekea. Hivyo kuelekea mechi yetu ya Jumamosi mtoko utakuwa ni wa Aziz Ki kwa kuwa ni mchezo wa kutafuta funguo wa kwenda hatua makundi baada ya muda mrefu, basi tunamuita Ki kwa maana tunatafuta funguo. Sasa bahati nzuri funguo tunao pale Yanga Aziz Ki, hivyo ni waombe wana Yanga waje na funguo uwanjani wakiwa wamevaa vinjunga, bukta na wakiwa wamepaka miguu mafuta.